Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fiziwani.
Ujambo mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, mahali popote ambapo unaendelea kutusikiliza mida kama na hii, ni ukaribisha kama mkunjufu kwa ajili ya kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari kwa siku ya leo, uchambuzi ambao unakupigwa na habari muhimu leo hii, ripoti za ripota wetu kutoka sehemu mbalimbali, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku naitwa Sudi wa Sudi Valente Izaki Mlucha Shibe, yuko upande wa pili kunako dawati la mitambo. Msikilizaji, na kualika kuambatana nami mwanzo hadi mwisho kunako uchambuzi wa habari. Kama nilivyokujuza ya kuwa uchambuzi wetu wa habari unakupigwa na habari muhimu za siku ya leo zasomwa naye mwenzangu Safari Alimasi Nimetinwar. Karibu.
Asante, ni kushukuru Sudi wa Sudi Valente. Katika habari ambazo tumezipa vipaumbele ni pamoja na pa Baraka ambako shirika la nyumbani Bana Bankare mjini Baraka limetaja kushukuru kwa misaada tofauti iliyotekelezwa na gavana makamu wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Elakano alipokuwa kwenye ziara yake mjini humu siku zilizopita. Na huko Masisi ni kwamba msemaji wa muungano wa walimu tarafani Masisi amepongeza hatua ya ulipaji mishahara inayoendeshwa na mashirika Caritas kwa walimu wa eneo hilo ambao walikuwa bado kulipwa mishahara yao tangu mwezi Januari. Na tumalizie habari muhimu na habari za kitaifa ambako mshauri wa rais wa Marekani Donald Trump katika masuala ya Afrika Massad Boulos amesema kuwa hivi karibuni mazungumzo kati ya serikali ya DRC na AFC M23 yataanzishwa chini ya upatanishi wa Qatar. Suri ni hapo naweka nukta.
Asante sana kabisa mwenzangu Safari Alimasi Nimetinwar kwa usomaji wako wa habari muhimu. Hivi sasa msikilizaji, tuingie kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari, tukianzia hapa katika mji wa Baraka na taarifa unaosema kuwa shirika la wabeba zege na mafundi wengine wa ujenzi liitwalo Jidapab litafungua milango yake rasmi mjini Baraka Jumatatu ya tariki 7 Julai mwaka 2025. Kwake Bwana Kibukila Kitoko Nepanepa ambaye ndiye mkurugenzi wa shirika hilo ameonyesha hapa malengo ya shirika hilo.
Kuambia watu kwa niaba ya association inaitwa Jidapabe ambayo inaundwa katika mjini wetu wa hapa Baraka. Jidapabe inaitwa Groupe de Dalleurs et Paveurs Actifs de Baraka. Kazi yetu ya association Jidapabe ina lengo lake la kutumika kazi za kukulima dale na kufanza pavement katika manyumba zetu zinazotengenezwa au kujengwa katika nchi yetu hapa Baraka. Kilicho tusukuma sisi kwa kuunda hichi kikundi au association inaitwa Jidapabe ni kwa sababu katika kazi hii ambayo tunaona vikundi nyingi au watu kadhaa ambao wanajitoa kwa kutumika, tuliona ya kwamba kuna madhaifu na matatizo fulani fulani katika kazi hii, na tunaweza ongea kitu cha kwanza, kazi hii tunawasema ya kukuledal, watu wanaojitoa kwa kufanza kazi wanajiingiza kazi ambayo hawaifahamu na hawana ujuzi wa kuweza kutumika kazi hii, na inaleta matokeo madhaifu na matokeo mabaya.
Upande mwingine, mwenyekiti huyo wa shirika la Jidapab anaeleza manufaa ya kujiunga na shirika hilo, huku akitoa tahadhari kwa wale wanaofanya kazi za kubeba zege bila vitambulisho.
Wale ambao watakwenda kujiunga na shirika hili la Jidapabe watakwenda kupata manufaa ya kujua kazi hii ya ujenzi wa kukuledale na kazi ya kufanza pavement, na itakwenda kuwasaidia kutokuwa na matatizo inaweza kuwafikia katika vikundi ambavyo havijuliki na ambavyo havina elimu kwa kazi hii. Hawatakwenda kuwa na matatizo Kwa wale ambao watakakwenda kuajiliwa, yani kuwakamata, ndo sasa watakwenda kuwa na matatizo. Ndo sababu tulikwenda kuona yale magumu na matatizo katika wale wanaokuja kujiunga na shirika hili, watakwenda kulipa ni dala 5, na basi mtu anapata carte de membre na anapata fiche d'adhesion, na huyu anakuwa mwanamemba wa kikundi hicho. Huyu hawezi kosa kazi yoyote ambayo itakwenda kufanyika katika mjini ya Baraka. Huyu atakuwa tayari kwa kuweza kupata namba ya kwanza kwa kufanza kazi. Tatizo kwao, kikundi ambacho kinaweza kufanza kazi bila uangalisho wa kikundi hichi cha Jedapabe, au najua serikali itakwenda kufatana nao, sio tena mimi, kwa sababu watakwenda kuonesha vitambulisho vyao kwenye serikali. Hairuhusike kutumika kazi ya dari bila vitambulisho vya serikali. Ofisi yetu sisi tunapatikana hapo nyuma ya Nyashinde, majengo ya pili. Wanauliza kwa Nepa Nepa pale, watakwenda kuona ofisi yetu pale.
Pa Baraka pia msikilizaji, kama ulivyojuzwa kunako ukurasa wa habari muhimu ni kwamba shirika la nyumbani la Bana Bankare mjini Baraka limetaja kushukuru kwa misaada tofauti iliyotekelezwa na gavana makamu Jean-Jacques Elakano alipokuwa kwenye ziara yake mjini humu siku zilizopita. Delo Ikiamba Sauzie, mwenyekiti wa shirika hilo, anaeleza mengi zaidi.
Ya sisi wana mtangazaji tumepokea mradi ule kwa furaha, kwa sababu tumelia kwa watu wengi sana, watoto wetu wa Fizi kwa ajili ya sehemu ile ule wa kilalo. Mheshimiwa Vice Gouverneur Jean-Jacques Elakano, wakati tulipomuomba hakusita, akatuambia tufanye devis na engineer, na moja kwa moja akaenda kutekeleza wajibu wake wa kujenga kilalo kile cha Aibas cha Malala. Mimi ujumbe wangu ni kuambia raia yetu ya tarafa ya Fizi, cha kwanza tuwe na kitu cha kushukuru watoto wa Fizi wote kwa jumla, tusio tunaangalia mambo ya kisiasa au tusio tunachanga siasa na maendeleo ya jiji letu la Baraka au na tarafa letu la Fizi. Kwa hiyo ningeomba wafanya siasa wote, wale wote wenye wako opposition, wale wote wenye wako majorite, par rapport na neno yenye vice gouverneur Jean-Jacques Elakano aliliongelea ya kusema kwa ni mujibu wetu sisi wote kulijenga ili jiji letu la Baraka, na lilikwenda kunipa furaha kubwa kusikia tamko vice gouverneur Jean-Jacques Elakano aliposema kushukuru wakubwa zake waliotangulia siasa mbele yake kwa yale mazuri waliotenda. Yeye kama vile gavana atachukua jukumu ya kuproteger yale yote mazuri waliotenda watoto wa tarafa la Fizi kwa maendeleo ya Fizi. Hata angalia couleur politique mais iko pale kwa ajili ya kuproteger. Kwa hiyo ningeomba yeyote mtoto wa Fizi, mtoto wa Baraka, tuwe tuna soutenir ba leader yetu, tusikuwe pale leader anafanya kimwa kitu tunaikalia kumutukana, tunaikalia kusema yeye ndio yake nini ile. Hapana, kila kitu na wakati yake. Tuliona wakati ya wazee wetu wa Nzuruni Bembe walituletea marshe, leo Mwemezi tuko nayo hapa, tuko na kilalo ya Mtambala. Generation wa kina Nemi nayo pia wakati wao walitenda, na hii ni wakati wa kina Jean-Jacques na wengine. Kwa hiyo inabidi tuwasupport, tuwe derrière watoto wetu ili watumike mambo mazuri
Upande mwingine, Delo Ikiamba Sauzie amesema kuwa gavana makamu Jean-Jacques Elakano amefanya jambo jema kwa kuisaidia redio ya kijamii Kivu kwa msaada aliotoa.
kwa ajili ya radio yetu. Na nimetoa shukrani kubwa kwa vice gouverneur kwenda kukamata jukumu kusupport Radio Kivu kwa ajili ya ile jengo lao, kwa sababu ni radio pekee tegemeo tunalo leo ndani ya tarafa letu la Fizi. Maredio yako mengi, lakini Radio Kivu ni radio kubwa inayofuatwa na watu wengi, na sio tu gavana. Tunaomba pia watoto wetu wako nje ya nchi, tunaomba wafanya siasa waliokuwa ndani ya government na wasiokuwa ndani ya government, tunaomba pia mashirika mbalimbali ya kiutu, tunaomba wakomeksa, tunaomba makanisa, tunaomba raia tutowe mchango kwa ajili ya kusapoti radio yetu ipate vyombo vizuri ya miliore kazi yao, kwa sababu katika miradi yote hii yenye vice gouverneur anakwenda kutimiza, Radio Kivu imechangia mchango mkubwa. Radio Kivu ilichangia kwa kusisimua. Radio Kivu ilichangia kwa kuja kutuona sie kama vile balide ba mashirika mbalimbali Kwa kutia pression kwa autorité yetu ili miradi yote hii ipate kutendeka.
Tukisalia hapa Baraka pia ni kwamba kanisa la taifa ya Jamaa Takatifu limeanza sherehe za kusherehekea sikukuu yao, sherehe ambazo zimeanzishwa ndani ya kata la Mwambango mchini Baraka siku ya Jumapili ya tariki 6 Julai mwaka 2025. Kwake Bwana Luvunzu Kapoma Lumumba ambaye ndiye mhubiri kwenye sherehe hizo za kanisa la taifa ya Jamaa Takatifu ameanza kwanza hapa kuonesha kwa nini wanasherehekea.
Kwanza Mwambango hapa ndio siege au kikao kikuu au siege spirituel ya taifa la Jamaa Takatifu, na ingawa kama tunapatikana hapa leo ni kwa sababu ya kusherekea sikukuu ya ufufuko, ambayo ni siku ambayo kiongozi wetu wa kiroho anayejulikana kwa jina la Baba Mtukufu Desire Amisi Amema, baada ya kuzaliwa tariki 3 mwezi wa 6 1969, ilipofika 1977, yani akiwa na miaka 7, le 1er juillet ya ile mwaka aliweza kugonjwa magonjwa yenye ilifikia mpaka akakufa. Na alipokufa ilikuwa kipindi kama hii ya masaa 9, wakijiandaa kwenda kuzika, ndipo akaweza kufufuka. Sasa tukikumbuka ile siku ilikuwa tariki 7 mwezi wa 7 mwaka wa 1977, na kwa leo tunaenda tunakumbuka ile siku ya ufufuko, na ndio siku ya ufufuko kwa taifa la Jamaa Takatifu. Hatukusherekea tofauti na tariki 7, lakini tunaanza sherehe leo na itaendelea kesho na kesho yake, tuko tumusherehe. Yaani tumeanza leo dimanche, sababu le 7 ilianguka lendi, na tutaendelea, tutaimaliza siku ya tatu na ibada nyingine kubwa. Tuko tu ndani ya ile sherehe. Watoto wa Jamaa Takatifu ni wengi, ni wengi sana, sio hawa wenyewe unaweza sabia hapa, sababu taifa la Jamaa Takatifu kwanza ni kiroho. Yaani wale wote waliokufa wote ni watoto wa Jamaa Takatifu. Viumbe vyote vyenye unaona hapa vyenye kuishi, iwe mimea, iwe nyama, iwe mawe, iwe hewa, iwe maji, wote ni watoto wa Jamaa Takatifu. Na mtu aweze akaseme kama Jamaa Takatifu watu wamepunguka, hapana, kwa sababu imeandikwa hata ndani ya maandiko matakatifu, kizazi nenda kizazi rudi.
Na alipoulizwa ilikuwaje mpaka wao waitwe kanisa la taifa ya Jamaa Takatifu la saba, huyu amejibu mara tena.
Jamaa Takatifu ni taifa la Mungu mkubwa na viumbe vyake vyote. Yaani yeyote aliye kiumbe cha Mungu mkubwa ni mtoto wa Jamaa Takatifu. Ajijue asijijue, atake asitake, ni mtoto wa Jamaa Takatifu tayari. Lakini hii Jamaa Takatifu yenyewe tuko nayo leo tunaita Jamaa Takatifu ya Amirado, ni ya saba tangu kuumbwa msingi wa ulimwengu. Tunapozungumzia ya saba, manake kuko ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita. Jamaa Takatifu ya kwanza ilikuwa bado mutu hajaumbwa. Mungu mkubwa aliishi na viumbe vyake mjamaa takatifu ya kwanza. Na katika wale viumbe vyake, kiumbe moja yule aliyeitwa Lucifera akageuka kuwa shetani, aliingiliwa pepo ya uchafu na kuharibisha jamaa takatifu ya kwanza. Ndipo Mungu akaumba jamaa takatifu ya pili, na mkombozi wa jamaa takatifu ya pili ndiyo Adamu. Adamu na Eva waliishi mapenzi ya Mungu mkubwa mbele hawajakuwa ndani ya zambi. Lakini ule ule mharibifu aliyeharibu jamaa takatifu ya kwanza akawaingilia tena jamaa takatifu ya pili, nayo zambi ikayala kudunia. Wakati zambi ilipotawala kudunia, Mungu mkubwa akaona vema kujichagulia mkombozi wa jamaa takatifu ya tatu, ndiyo yule wanamuita Noa. Mungu akamwambia ajenge safina. Noa ni mtoto wa jamaa takatifu, mkombozi wa jamaa takatifu ya tatu. Noa akafanya maagizo yenye Mungu alimwagiza na akaokoa wale walipasha kuokolewa, na dunia ikaangamia. Dunia ikaanza tena upya a partir ya Noa. Wakati dunia ilianza upya, ule ule mharibifu aliharibisha ya kwanza, ya pili, akaingilia tena kwa jamaa takatifu ya tatu, mpaka watoto wa Mungu wakaingia katika utumwa kumisri. Wakati watoto wa Mungu waliingia kutumwa kumisri, Mungu akatuma mkombozi wa jamaa takatifu ya ine, ndio anaitwa Musa.
Musa akafanya kazi pamoja na Mungu mkubwa wake mpaka pale kwenye unajua hadisi ya Musa vile ilienda. Lakini Musa mbele hajakufa na manabii waliokutaniwa wakati ule wakatabiri ujio wa Masia. Bwana wetu Yesu Kristo wa kweli, yeye mkombozi wetu, anakuya kuzaliwa mudunia munyumba ya Yusufu na Maria kama mkombozi wa jamaa takatifu ya tano. Naye akafanya kazi ule ule mharibifu aliyeharibu huko akakuya kufikia mpaka kwa hatua ya kutundika Yesu akafa. Lakini Yesu mbele hajakufa alitayarisha mitume, na wale mitume njo wenyewe walibeba relance ya jamaa takatifu ya sita. Na hapo kujamaa takatifu ya sita njo mwanzo ya kuzalika ya makanisa. Yaani makanisa yote yenyewe unajua umu yote, iwe ya kweli iwe ya bongo, sisi hatuyuaki ya kweli na ya bongo, yote inatoka kwa Mungu. Mungu pekee ndio anajua. Bote ni watoto ya jamaa takatifu, lakini jamaa takatifu ya sita njo makanisa. Alafu Mungu aliona vema sasa atume mkombozi kwa jamaa takatifu ya saba, ndipo akamteua huyu mnayemuita Askofu Amirado wa Desire Amisi Amemani.
Tukumbushe kuwa msikilizaji, kanisa hilo la taifa ya jamaa takatifu wanajulikana kuwa waumini wa kanisa la Mirado. Na kwa wale wapendelevu wa habari za michezo ni kwamba mechi za makata ambazo zinasimamiwa na baraza la vijana hapa katika mji wa Baraka ziliweza kutimua vumbi katika hatua yake ya nusu fainali, ambako mechi moja iliweza kushuhudiwa majira ya saa 9 kunako uwanja wa Lumumba hapa katika mji wa Baraka. Kata ya Majengo yake mchezaji Mashine waliweza kuwatandika vibaya kata ya Matata kwa kufunga bao 1-0, na Matata wameaga rasmi tournament hiyo ya mechi za makata, huku Majengo wakienda kabisa mpaka kunako hatua ya fainali ya tournament hiyo. Fainali hiyo inatarajiwa kupigwa siku ya Jumapili ya wiki kesho, ambako kata ya Majengo watapambana vikali dhidi ya kata ya Kibonjwa, huku mechi ya kutafuta mshindi wa tatu itapigwa siku ya Jumamosi, ambako kata ya Matata watapambana vikali dhidi ya kata ya Kalinga Sud. Msikilizaji, ikiwa kabisa ndo bado unakuja kujiunga nasi, nikukumbushe ya kwamba unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu kwa mita 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Katika habari za wanaripota wetu kutoka sehemu mbalimbali, tukianza nao katika jimbo la Kivu ya Kaskazini, ni kwamba msemaji wa muungano wa walimu tarafani Masisi amepongeza hatua ya ulipaji mishahara inayoendeshwa na shirika la Caritas kwa walimu eneo hilo ambako walikuwa bado kulipwa mishahara yao tangu mwezi Januari. Kwake Bwana Bandu Baumai Exoxe, msemaji wa muungano huo walimu, amesema kuwa shirika la Caritas lilipo Pagoma kwa sasa linalipa walimu vizuri ambao walikuwa wanahangaika vya kutosha.
Ni mzuri waweze kuwa nalipa walimu, na hii ilianza juma iliyopita, wa faze ya kwanza ililipwa, na kweli tukashukuru hiyo jambo, maana hii hali ya mzuri ambayo Caritas iliweza kuonesha. Tunayo lomba kwa hao walimu wa Masisi set ambao waliweza kuingia kwenye mgomo, tungewasi waweze kurudia tena shuleni, maana sio hali ya mzuri ya kuweza kukatisha wanafunzi mwaka japokuwa hawajamaliza maexamen. Hapa tutakuwa hatuko tunafundisha watoto vema, na ninawapromet kama vendredi watapata mshahara ya mwezi moja, ingine mwezi wataipata ingine vendredi, ingine mwezi vile vile. Et donc ile mariere yote tutaimaliza ya hii miezi yote ambayo walikuwa hawajapata pesa zao, na wasi walimu wa huko Masisi set, subdivision Masisi set, waweze kurudi shuleni na kufundisha watoto wetu.
Katika habari za kitaifa, mshauri wa rais wa Marekani Donald Trump katika masuala ya Afrika Massad Boulos amesema kuwa hivi karibuni mazungumzo kati ya serikali ya DRC dhidi ya AFC M23 yataanzishwa chini ya upatanishi wa Qatar. Mengi zaidi na Safara Limasi Nimetinwar ndani ya studio.
Baada ya makubaliano ya Washington kati ya Kinshasa na Kigali, mzunguko mpya wa mazungumzo kati ya wajumbe wa serikali ya Kongo na wale wa uasi wa AFC M23 utaanza hivi karibuni huko Doha chini ya upatanishi wa Qatar. Massad Faras Boulos Mshauri mwandamizi wa Afrika katika nchi ya Marekani ambaye alitangaza, anaonyesha hamu yake ya kuona mzunguko huu mpya wa majadiliano unafikia hatua ya kusainiwa kwa makubaliano ya amani ili kumaliza uhasama katika mashariki mwa DRC. Kama mjuavyo, mazungumzo ya Doha yamekuwa yakifanyika kwa wiki kadhaa sasa. Kwa sasa wako tayari kuanza mzunguko mpya wa mazungumzo, na tunatumai kuwa mzunguko huu ni mwisho ambao ni mzuri na kwamba ni mzunguko wa mwisho wa mazungumzo. Pande hizo mbili ambazo ni M23 na serikali ya DRC tayari wamekubaliana kwa toleo la mwisho la makubaliano ambayo tunatumai yatakuwa tayari wakati wa mkutano huu ujao ambao labda utafanyika wiki hii, alisema mtu huyo wa karibu na Donald Trump na Marco Rubio Alhamisi Julai 3 kwenye chombo cha habari cha France 24. Kwake Massad Boulos, hatua hii inayofuata pia itapata ushiriki wa maafisa kadhaa. Kulingana naye, walipata uhakika kutoka Kigali kuhusu amani katika majadiliano haya. Awamu hii nchi zitawakilishwa na maafisa wenye uamuzi zaidi kutoka kwa pande zote mbili. Tunashiriki kama tulivyoshiriki katika vikao vilivyopita. Tuna msaada kamili wa Rwanda. Rais Paul Kagame alituhakikishia kuwa ni mafanikio, alisema hayo Massad Boulos. DRC na Rwanda zilitia saini Ijumaa Juni 27 chini ya uangalizi wa Marekani makubaliano ya amani. Makubaliano haya yanalenga kumaliza mzozo mashariki mwa DRC ambako ilipelekea maelfu ya vifo na wahamiaji. Makubaliano haya ambayo utawala wa Trump unaendelea kusherehekea yana msingi wa tamko la kanuni zilizochapishwa mnamo April kati ya nchi hizo mbili, ni pamoja na vifungu juu ya heshima ya mipaka ya nchi na kukomesha uhasama mashariki mwa DRC, sehemu ambayo inakumbwa na vurugu inaongozwa na uasi wa AFC M23 unaoungwa mkono na Rwanda. Katika usajili huo, makubaliano haya pia yanajumuisha vifungu juu ya kutengwa, upokonyaji silaha na ujumuishaji wa masharti kwa vikundi vinavyoshikilia silaha visivyo halali na pia utaratibu wa pamoja wa uratibu katika suala la usalama. Ikiwa Washington iliongoza mazungumzo kati ya Kinshasa na Kigali, Qatar itashughulikia mazungumzo kati ya serikali ya DRC na AFC M23. Ni hayo kama habari za Giraifa kwa siku ya leo.
Na huko katika nchi ya Burundi ni kwamba mamlaka ya afya nchini Burundi yatangaza kuwa wamegundua virusi viwili vipya ndani ya nchi hiyo ambavyo vyatayarisha afya kwa wamama wajawazito na wale watoto ambao hawajazaliwa. Mengi zaidi naye Bukur Elias Daniel kutoka Burundi.
Mamlaka ya afya ya Burundi imetangaza kugundulika kwa virusi viwili vipya ndani ya nchi, aina isiyofahamika ya malaria inayojulikana kama Plasmodium vivax na virusi vya Zika, ugonjwa unaoenezwa na mbu ambao unahatarisha afya hasa kwa wajawazito na watoto ambao hawajazaliwa. Ufichuzi huo uliwekwa wazi wakati wa mkutano na waandishi wa habari katika mji mkuu wa kiuchumi Bujumbura, na Joseph Nyandwi, mkurugenzi wa taasisi ya kitaifa ya afya ya umma NSP, akisema kuwa matokeo hayo ni matokeo ya utafiti shirikishi unaoendelea kati ya wataalamu wa afya na mifugo unaolenga kuimarisha mifumo ya ufuatiliaji wa magonjwa nchini. Ugunduzi huo ulichochewa na ongezeko la kutisha la visa vya malaria katika mikoa ya kaskazini ambapo wahudumu wa afya walibaini maambukizi yasiyo ya kawaida. Ugunduzi wa virusi vya Zika umeibua wasiwasi wa afya ya umma, ingawa Zika inajulikana kwa asili yake itokana na wanyama, inaweza kuenea kwa wanadamu kwa kuumwa na mbu na kusababisha kasoro wakati wa mtoto kuzaliwa. Maafisa wa afya wanasema ugunduzi huo unaweza kufungua njia ya uchunguzi unaolengwa miongoni mwa wanawake wajawazito na ufuatiliaji wa karibu wa afya ya uzazi, hasa katika mikoa ambayo magonjwa yanayoenezwa na mbu yamekithiri. Wakati huo huo, malaria inasalia kwa ugonjwa hatari zaidi nchini Burundi. Takwimu za serikali zinaonyesha kwa nchi ilirekodi karibu visa 390 vya malaria kwa kila wakazi 1000 mnamo 2023, na watoto wadogo ndio walio hatarini zaidi, ugonjwa huo ukichangia vifo vya wagonjwa hospitalini kwa asilimia 0.9 mwaka jana. Katika kukabiliana na hali hiyo, serikali ilizindua kampeni yake ya kwanza kabisa ya chanjo ya malaria mwezi Machi mwaka huu, maafisa wakisema kuwa kampeni hiyo inalenga kuwachanja zaidi watoto 257,000 mwaka huu, ikilenga katika maeneo hatarishi ambapo ugonjwa huo umeenea zaidi. Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Ni kupitia ripoti yake hiyo Bukur Elias Daniel kutoka Burundi, ndipo kabisa naweka nukta kunako usomaji wetu wa habari za siku ya leo. Aliyekusomea usomaji wa habari zetu ni mimi Sudi wa Sudi Valente, upande wa pili zake Mlo cha Ashiba alikuwa kwenye dawati na mitambo. Mpenzi msikilizaji, nasema asante kwa kulitegea sikio mwanzo hadi mwisho, huku nikutakia kila laheri. Bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.